Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo ametupa leo ili tuendelee kujifunza somo letu ambalo tumelianza kujifunza, kanuni za maisha ya ushindi. Na kama unakumbuka, kama umefuatilia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na sehemu ya nne na sehemu ya tano, tulisema tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi. Kwa hiyo ziko kanuni nyingi, lakini Mungu Roho Mtakatifu sasa hivi anatufundisha kanuni ya amani ya Kristo, ama amani ya Bwana, ama amani ya Roho, amani ya Kristo ambayo imekusudiwa itusaidie katika maisha tunayoishi ya kila siku, ili tuweze kushinda, tuweze kuvuka, tuweze kupita katika vikwazo ambavyo tunakutana navyo katika maisha haya. Maana Bwana Yesu alisema duniani na hapa ulimwenguni tunayo dhiki, na hizi dhiki zinaweza kukurudisha nyuma, mtu wa Mungu. Kwa hiyo amani ya Kristo imekusudia kukutia nguvu, kukutia moyo, kukuwezesha kuvuka. Na Mungu aliye mwaminifu ametufundisha kwa hatua, na leo tuko sehemu ya sita. Tuko sehemu ya sita. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya sehemu zilizotangulia. Kama haujafuatilia basi rudi ufuatilie sehemu zilizotangulia, utaona namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha. Basi kabla ya kuanza tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ninalihimidi na kulitukuza jina lako, kwa maana wewe ndiye Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu. Asante Mungu Roho Mtakatifu, uliye rafiki mwema, uliye msaidizi wetu, uliye msaada wetu, uliye mshauri wetu. Wewe ndiye unayetufundisha kila itwapo leo. Ninalitukuza na kulihimidi jina lako. Ninaomba Mungu utusamehe, uturehemu mahali popote ambako tumeenenda kinyume na mapenzi yako, na hata wakati huu ambao umetupa nafasi tena, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufundishe wewe mwenyewe, ukafungue macho yetu na masikio yetu ya ndani, tukapate kusikia na kuona kutoka kwako. Ninaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye ataangalia video hii, kwa ajili ya kila mtu ambaye atasikiliza mafundisho haya. E Mungu, zungumza naye, sema naye e Bwana, ili ukamwekee msingi wa maisha ya ushindi na kulitukuza jina lako katika maisha yetu. Katika jina lako lililo takatifu, Mungu wangu, ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Namtukuza Mungu sana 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 kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupatia tena leo. Kama nilivyotangulia kusema, tuko sehemu ya sita. Ni sehemu ya sita. Kwa hiyo tumeshafanya sehemu tano zimetangulia, na hii ni sehemu ya sita. Na Mungu Roho Mtakatifu amekuwa akitufundisha hatua kwa hatua juu ya amani ya Kristo. Ametufundisha hatua kwa hatua, na sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu zote zilitumika kuweka msingi, kutuwekea msingi. Baada ya hapo tukaanza kujifunza faida ama kazi za amani ya Kristo. Na kama unakumbuka, basi labda nikukumbushe tena, amani ya Kristo tulifundishwa kwamba ni hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Ni hali ya salama ndani ya moyo wa mtu ambayo inaleta utulivu ama inasababisha utulivu ama inajenga utulivu katika roho, katika nafsi na katika mwili, ambavyo hivyo sasa vinatokana na kumfahamu Mungu, kumjua Mungu, kujua neno lake na kushika mafundisho yake. Tutajifunza kwa undani, ila tu nitamani uione hiyo sehemu ya mwanzo kwamba ni ile hali ya salama ndani ya moyo, ndani ya moyo wa mtu, moyo wa mtu ambao huo moyo sasa ukiwa salama ndipo nje kunakuwa salama. Moyo usipokuwa salama, nje hakuwezi kuwa salama, nje hakuwezi kuwa na utulivu, roho haiwezi kuwa na utulivu, lakini pia hata nafsi yako haiwezi kuwa na utulivu, itakuwa inahangaika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametujengea msingi huo sasa, ili sasa tuijue hiyo amani ya Kristo itusaidie kuwa salama ndani. Hata kama tutapita kwenye mazingira yaliyo magumu, tutashinda kwa sababu yupo Mungu aliyetupa amani yake. Sasa tulijifunza kazi za amani ya Kristo na tushajifunza mpaka sasa kazi nne za amani ya Kristo, kazi nne za amani ya Kristo.
Tumejifunza kazi ya kwanza, tulisema amani ya Kristo inahifadhi moyo wa mtu. Amani ya Kristo inahifadhi moyo. Kwa hiyo moyo wako unahifadhiwa na amani ya Kristo. Tulisoma Wafilipi 4 mstari wa 7. Amani ya Kristo inahifadhi moyo, lakini pia amani ya Kristo inakusaidia kuamua, inakusaidia kuamua, inamwezesha mtu kuamua sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kuamua sawasawa kama huna amani ya Kristo ndani. Yaani yenyewe ndio itakuwezesha kuamua msamaha badala ya hukumu, itakusaidia kuamua upendo, itakusaidia kuamua mambo mengi ambayo Mungu anakusudia uyafanye kama mtoto wake uweze kushinda. Lakini pia tumejifunza amani ya Kristo inaondoa fadhaa, inaondoa fadhaa ndani ya moyo wa mtu. Ukiwa na amani ya Kristo hautafadhaika. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana 14:27, aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa nini anaambia usifadhaike? Kwa sababu anasema amewaachia amani, amewaachia amani itakayowasaidia salama. Lakini pia ya nne tukasema amani ya Kristo inatusaidia, amani ya Kristo inakusaidia kuishi maisha ya ushindi, au inakusaidia kufikia ushindi ambao Mungu amekusudia, au inakusaidia kupata ushindi katika Kristo Yesu. Naamini Mungu Roho Mtakatifu amekufundisha mengi katika, lakini sasa leo tuendelee, tuangalie kazi ya tano. Kazi ya tano, kama unaandika andika, kama unaandika andika. Kazi ya tano, amani ya Kristo inazuia. Amani ya Kristo inazuia makwazo moyoni mwa mtu. Amani ya Kristo inazuia makwazo, inazuia makwazo. Na hapa natamani uelewe vizuri, mtu wa Mungu. Hatujasema amani ya Kristo inaondoa makwazo, hapana. Tumesema inazuia makwazo. Tunaposema inazuia makwazo, maana yake inamsaidia mtu wa Mungu asikwazike. Inamsaidia mtu wa Mungu asikwazike. Kama unaandika andika, ni pointi muhimu sana. Amani ya Kristo inamsaidia mtu wa Mungu asikwazike. Maana yake ni kwamba anaweza akakwazwa, lakini hii amani ya Kristo inamsaidia hayo makwazo yanayomjia yasilete athari kwake. Na ndilo kusudi la Mungu kutuachia amani yake. Inakusaidia mtu wa Mungu usiweze kukwazika moyoni, isiweze kukusababishia makwazo, kwa sababu zipo njia nyingi ambazo shetani anazitumia kukurudisha nyuma. Shetani anazitumia kusababisha matatizo. Shetani anazitumia kukuondoa katika imani. Ziko nyingi, na moja wapo ni kukuanzishia makwazo. Anaweza akasababisha makwazo kwa namna yoyote, hata kwa watu walio karibu yako, watu unaowaamini, watu unaowapenda, anaweza akawatumia kukukwaza, na anapokukwaza anakuwa amekutoa katika kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu hataki ukwazwe, Mungu hataki ukwazike, anatamani uishi maisha yanayomwamini yeye. Sasa amani ya Kristo inakusaidia kuondoa makwazo. Kwa nini? Kwa sababu makwazo, kama unaandika andika, makwazo ni ile hali ya kuumia, hali ya kuumia inayotokea kwenye moyo wa mtu wakati ambapo mtu ametendewa kitu kinyume na matarajio yake, au ameona au amesikia. Inawezekana ameona ama inawezekana amesikia, amefanyiwa mtu mwingine. Ile hali inasababisha maumivu ndani, inasababisha hali fulani ya kuumia ndani, na hiyo hali ya kuumia ndani, usipokuwa makini, inazaa uchungu, usipokuwa makini inazaa majuto, inazaa mambo mengi sana, na kwa namna hiyo sasa inakuondoa katika kusudi la Mungu. Sasa amani ya Kristo imekusudiwa kukusaidia hayo makwazo yanapotokea, hayo makwazo yanapokujia, uweze kushinda, uweze kuvuka. Sasa hapa inatamani uelewe kwa makini sana. Tunasema inawezekana umesikia ama umeona, na kama unakumbuka tulijifunza kwamba moyo pia ni mfumo. Moyo pia ni mfumo. Ezekieli sura ya 40 mstari wa 4, Ezekieli alitupa ushuhuda akasema yule mtu alimwambia. Aliposema yule mtu alimwambia, alikuwa anazungumza habari za malaika, alikuwa anazungumza habari za Mungu aliyekuwa akisema naye kupitia yule malaika. Alimwambia hivi, tazama kwa macho yako, akamwambia sikia kwa masikio yako, alafu akamwambia ukaweke moyoni. Sasa Tunapozungumzia makwazo, inawezekana umeona, inawezekana umesikia. Kile ulichoona na kile ulichosikia kimeenda ndani ya moyo wako. Kilivyoenda ndani ya moyo, moyo unachakata kile ulichokiona, itachakata kile ulichosikia na kutoa matokeo. Ndio maana tunasema moyo ni mfumo. Sasa inapotoa matokeo inategemea kilichochakatwa. Kama hicho kimechakatwa na hauna amani ya Kristo ndani, inazaa makwazo, inazaa maumivu ndani ya moyo, na hayo maumivu yanaweza akakutoa kwenye kusudi la Mungu. Sasa amani ya Kristo imekusudiwa kukusaidia unapoona, unaposikia, hayo unayoyaona, hayo unayoyasikia yasilete athari ndani ya moyo wako, maana kwa kuona na kusikia ndio unaweka ndani ya moyo wako. Ukifungua Biblia yako Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 165, Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 165. Angalia neno la Mungu linasema hivi: wana amani nyingi, wana amani nyingi waipendao sheria yako. Twende taratibu. Neno la Mungu linasema hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Sasa angalia alichosema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Kwa ule wingi wa amani walio nayo ndani ya mioyo yao, inawasaidia wasije wakakwazika. Maana yake watakwazwa, lakini kwa sababu wana ile amani ya Kristo kwa wingi ndani mwao, inawasaidia kuvuka hayo makwazo. Inawasaidia kuvuka hayo makwazo. Yaani makwazo yanakuwa tu kama yale matuta katika barabara unapoendesha gari ama unapokuwa kwenye chombo cha usafiri. Unapofika kwenye matuta, yale matuta yatakupunguza mwendo, lakini ukishavuka lile tuta unaendelea na safari. Lakini kama unakwazika, maana yake ukifika kwenye lile tuta, badala ya kuendelea na safari, unasimama, unapaki hapo, unaanza kufikiria yale makwazo. Maana yake yanakuzuia katika safari yako. Lakini ukiwa na amani ya Kristo, yale makwazo yanakuwa tu kama matuta ukiwa safarini. Utaliruka hilo tuta, utaendelea na safari. Kwa nini? Unayo amani ya Kristo ndani. Sasa anasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Sio kwamba hawatakwazwa, yatatokea makwazo. Ukisoma katika Luka sura ya 17, Luka sura ya 17 mstari wa kwanza, Luka 17 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi, makwazo hayana budi kuja. Kwa hiyo makwazo yapo, makwazo yapo, yatatokea tu, yatatokea, makwazo yapo. Anasema makwazo hayana budi kuja. Anasema lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ukisoma huu mstari hautuambii kwamba makwazo hayapo. Ndio maana akasema ole wake mtu yule. Maana yake ni kwamba yapo na kuna watu watakaoyasababisha. Sasa ukiwa na amani ya Kristo itakusaidia, itakusaidia kuvuka, itakusaidia kushinda, itakusaidia kupenya sehemu ambazo hayo makwazo yalikusudia kukuzuia usisogee. Inawezekana ni kwenye kazi yako, inawezekana ni kwenye biashara yako, inawezekana ni kwenye elimu yako, kwenye shughuli yako yoyote. Inawezekana kabisa ipo mitego iliyotegwa kwa njia ya makwazo kukuzuia usisogee mbele, kukukatisha tamaa, kukufanya uache. Unakwazwa ili uache hiyo kazi unayofanya, unakwazwa ili uachie kiti ulicho nacho katika uongozi ulio nao. Zipo sababu nyingi sana ambazo adui anaweza kuzitumia kwa njia ya makwazo kukuondoa kwenye mstari. Sasa hebu piga picha hii, unakwazwa lakini bado upo na amani ya Kristo ndio inayokutunza. Unakwazwa lakini bado umeshikilia hiyo biashara, amani ya Kristo ndio inayokutunza. Usipokuwa na amani ya Kristo, ukikwazwa utakwazika, na ukikwazika utaiacha kazi unayoifanya, utasusa, utakimbia kiti ulichokalia kwa sababu kuna mtu amekukwaza. Na leo Roho Mtakatifu anakufundisha uwe na hiyo amani ya Kristo ikusaidie kuvuka kwenye makwazo, ikusaidie kushinda unapokwazika. Hebu tusogee mbele, angalia faida ya sita. Tuangalie faida ya sita. Angalia faida ya sita. Faida ya sita.
Faida ya sita, kama unaandika andika. Amani ya Kristo inafungulia mema kwa mtu wa Mungu. Kama unaandika andika. Ya sita, amani ya Kristo inafungulia mema kwa mtu wa Mungu. Ukiwa na amani ya Kristo ni ufunguo mmojawapo wa kuyafungulia mema. Kumbuka tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi, na ukiwa na amani ya Kristo utashinda. Kwa nini? Kwa sababu amani ya Kristo inafungulia mema. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana kuelewa haya maarifa. Ni kitu muhimu sana, mtu wa Mungu. Ukikijua hiki utashinda mengi, utavuka kwenye vikwazo vingi. Neno la Mungu linasema hivi katika Warumi 12. Andika Warumi 12, Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Naomba nirudie hapa. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Anachosema Mtume Paulo kwa kanisa la Rumi, anawaambia wakigeuzwa nia zao ndipo watakapoona kwamba kuna mema ambayo Mungu ameyakusudia kwa watu wake. Kwa hiyo unapoamua leo kuikubali amani ya Kristo, inakusaidia sasa pale nia yako inapogeuzwa na kuyajua yaliyo mema. Nakumbuka tulijifunza nia ni kitu kimojawapo ambacho moyo unafanya. Kwa hiyo ukiwa na amani ya Kristo, nia yako ikigeuzwa, unapoanza kuyatenda yale unayoyatenda, lazima kusudi la Mungu litaambatana na wewe. Hebu sogea Yeremia 27, Yeremia 27 mstari wa 5. Yeremia 27 mstari wa 5, uone kitu ambacho Mungu anakisema. Yeremia 27 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: mimi nimeumba dunia hii. Huyo ni Mungu anazungumza, anasema mimi nimeumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa. Alafu angalia anachokisema, anasema nami nawapa kama inipendezavyo, nami nawapa kama inipendezavyo. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupa yale mema. Mungu ndiye anayefungulia yale mema. Unapoyatamani mema yoyote, Mungu ndiye anayetoa hayo mema, yanatoka mikononi mwa Mungu. Sasa ukiwa na amani ya Kristo inakusaidia kufungua, kufika kwenye huo mlango, kufika kwenye huo mlango unakusaidia kusogea mahali pa kupokea, inakusaidia kusogea mahali ambako Mungu atakupa, Mungu atafungulia yale mema aliyoyakusudia juu yako. Kwa namna gani? Kumbuka tumejifunza kwamba amani ya Kristo inakusaidia kuachilia, inakusaidia kusamehe, inakusaidia, yani kuna mambo mengi amani ya Kristo inafanya. Kwa hiyo maana yake amani ya Kristo itakutengeneza uwe mtu mwenye haki unayempendeza Mungu na kukusogeza karibu na Mungu. Mungu atakupa kama impendezavyo. Kwa hiyo kama una uhitaji fulani, jitahidi kuitafuta amani ya Kristo. Jitahidi kuitafuta amani ya Kristo. Kama kuna waliokukwaza, hebu leo hii waachilie waliokukwaza. Kama kuna waliokuumiza, leo hii waachilie waliokuumiza, kwa sababu tumesema amani ya Kristo ndiyo ile hali ya salama inayoleta utulivu katika mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo ukiwaachilia, Mungu Roho Mtakatifu atakufungulia yale mema aliyoyakusudia. Sasa sogea katika Ayubu 22. Ayubu 22. Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: mjue sana Mungu. Nasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo unaipata amani ukimjua sana Mungu.
Tutajifunza kwa kina hapo, lakini unachotaka uone ni nini? Anasema hivi, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo mema kukujia wewe yanategemea wewe kuwa na amani, na hiyo amani unaipata unakapomjua Mungu. Kwa hiyo ukimjua Mungu utapata amani, ukiipata hiyo amani ndipo mema yatakavyokujia. Na kumbuka tumejifunza katika Yeremia kwamba Mungu ndiye anayetoa namna apendavyo. Kwa hiyo kumbe ukimjua Mungu anakupa amani yake, na akikupa amani yake, hiyo amani itakusaidia kukusogeza, na ndipo utakapopata mema ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya maisha yako. Pasipo amani ya Kristo hauwezi kuyapata hayo mema. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo ukimjua Mungu ndivyo utakapopata mema, na ni kusudi la Mungu sasa akupe mema. Sasa atakupaje mema kama hauna amani yake? Na hauwezi kuipata amani kama haumjui Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie sana kuelewa haya maarifa, mtu wa Mungu. Watu wengi tunapishana na mema yetu kwa sababu tumebeba vinyongo ndani ya mioyo yetu, tumebeba hasira ndani ya mioyo yetu, hatuna amani ya Kristo ndani mwetu, na kwa sababu hiyo sasa tumepoteza yale mema ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yetu. Na Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kukufundisha, na ni mapenzi yake kwamba tuachilie haya maarifa yatusaidie katika kipindi hiki, tuishi maisha ya ushindi, tuishi maisha ya mafanikio. Pasipo amani ya Kristo haiwezekani. Ni maombi yangu Mungu akuvushe, akupiganie, akutetee katika yale unayoyapitia. Hebu leo ngoja tuishie hapa, alafu tutaendelea tena sehemu ya 7. Tutaendelea kuangalia kwa kina hii kazi ya 6, sehemu ya 7. Ni maombi yangu Mungu akusaidie sana. Haya maarifa yafanyike msaada katika maisha yako. Pale ulikokwama, Mungu akuvushe. Kama kuna mahali umekwazika na umeishia hapo, Mungu akuinue leo. Kuna hatua kubwa ambayo Mungu alikusudia uifikie katika maisha yako, lakini kwa sababu ya makwazo yaliyoinuka katika maisha yako yamezuia safari yako. Umeacha kazi ambayo Mungu amekupa, umeacha shughuli ambayo Mungu amekupa, umeacha biashara ambayo Mungu amekupa, kwa sababu adui ameinua wa kukukwaza na wewe umekwazika. Leo hii Roho Mtakatifu anasema na wewe, inuka mahali ulikokaa, inuka mahali ulikokwama, simama kwa upya sasa, uitafute amani ya Kristo ili utembee na hiyo amani ya Kristo, hata kama kuna atakaye kukwaza, kama kuna atakaye kurudisha nyuma, amani ya Kristo ikusaidie kufungua milango ya kupata mema, kwa sababu neno la Mungu limetuambia ukimjua sana Mungu ndipo amani yake itaongezeka ndani mwako na ndipo mema yatakapokujia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maarifa haya Bwana. Asante kwa namna unavyotufundisha Mungu wetu. Unajua kuna mahali tumekwama, kuna mahali tumezuiwa, kuna mahali tumerudishwa nyuma kwa sababu hatukuwa na amani yako ndani mwetu. Tuliweza kupambana kwa nguvu zetu na tukapoteza kusudi lako katika maisha yetu. Lakini kumbe tukiwa na amani yako inatusaidia e Bwana, kwamba umesema katika neno lako wana amani nyingi wala wanaoishika sheria yako na wala hakuna la kuwakwaza, kwamba yatatokea mambo ya kutukwaza, lakini kwa sababu tuna amani yako e Bwana tutashinda na zaidi ya kushinda. Ninaomba kwa ajili ya mtizamaji wangu e Bwana, ninaomba kwa ajili ya yule anayesikiliza. Yamkini kuna mahali alikata tamaa, yamkini kuna mahali alirudi nyuma. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, hebu sema na mtoto wako kwa upya, muinue mahali alikokwama, msimamishe mahali alikoanguka, ili akaendelee na safari uliyomuitia e Bwana ya kulitimiza kusudi lako katika maisha yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Vidonda vyovyote vilivyoingia ndani ya moyo wake, vilivyosababishwa ndani ya moyo wake kwa makwazo ya aina yoyote ile, e Bwana, naitia damu yako ya thamani ikaponye ule moyo wake, ikaponye moyo wake, ikaugange kwa upya, ili akainuke kwa ushindi Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, maana umetuambia tunayapata mema kwa amani yako. Tusaidie e Bwana kuwa na amani yako katika maisha yetu, ili yale mema uliyoyakusudia e Mungu yakapate kufunguliwa katika maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo ninaomba e Bwana nikiamini kwamba utaenda kufanya kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana we ni mwaminifu. Sifa, heshima na utukufu ni kwako. Tunalihimidi na kuliinua jina lako. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii. Basi usikose sehemu ya 7. Mungu akubariki sana. Amen.